A'udhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul kiram, ikhwatul a'izza. Madha naf'al ma'al jinni arrafidha lilkhuruj min albadan? Nini cha kufanya pale inapotokea mtu kapandisha jini lakini jini yule akawa hataki kutoka katika kiwiliwili? Yaweza kuwa anatumia fursa hiyo yule jini kumuumiza yule mwanadamu. Yaweza kuwa anajipigiza chini katika ardhi au anajipigiza ukutani au anagaragara huku na kule, jambo ambalo litaweza kusababisha yule mwanadamu kuweza kupata maumivu na hata wakati mwingine pengine akapata majeraha makubwa na hata kuvunjika. Wapo majini wakorofi ambao akipanda basi wengine wanakuwa wanataka kuwashambulia wanadamu, lakini pia wengine wanakuwa wanataka kumuumiza, kujipigiza katika sehemu mbalimbali na za hatari. Sasa ndugu yangu katika imani, yaweza kuwa ukamsomea lakini yule jini akawa ni mkorofi, hataki kusikia, anachotaka yeye ni kumuumiza yule wanasema kiti wake. Sasa njia hii ambayo ninakupa ndugu yangu mpendwa mtazamaji ni njia mujarrab. Ukiitumia hii basi yule jini ataondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa kufanya, njia ya kwanza ya kutumia, andaa maji yako yaliyokuwa safi na salama, kisha maji hayo yasomee suratu Yasin, yasomee suratu Yasin, pia yasomee suratu Radi, kisha yasomee surati Dukhan, kisha yasomee suratul Jinni, kisha yasomee suratul Buruj, kisha yasomee Ayatul Kursi mara tatu. Ayatul Kursi utaisoma mara tatu, hizi sura zingine utazisoma mara moja moja. Wakati unasoma basi utakuwa kila unapomaliza sura yako ile unapuliza katika yale maji yako. Yale maji utatumia kumpa, hiyo ni njia ya kwanza hiyo, utatumia kumpa yule mgonjwa ama yule aliyepandisha majini, atakamatwa pale, maji mengine atapewa, atanyweshwa anywe, na maji mengine atafanyiwa, atamwagiwa katika mwili wake ama atarashiwa katika mwili wake, hasatan katika sehemu za kichwani na usoni na sehemu za mgongoni atamwagiwa yale maji biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo ni njia ya kwanza, yule jini anaweza kukosa nguvu na akaweza kuondoka, kwa sababu yale maji yatakwenda kumuunguza kweli kweli. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, tahdid bidharbi wa yakun ala takfin wa rijlain. Utatumia kijiti kidogo, yani fimbo kidogo dogo ambacho unaweza ukawa unamtandika katika viganja vyake yule aliyepandisha, au katika viganja vyake vya mkono, au katika viganja vyake katika vidole vya miguu yake. Utakuwa unamtandika, lakini si kutandika kwa nia kumuumiza, la, utakuwa unamtandika kidogo kidogo ili asiumie. Kwa hivyo kwa kumtandika kule, kwa sababu yule jini mara nyingi anakimbilia kule katika miguu, vidole vya miguu, lakini pia na vidole vya viganja vya mikono. Kwa hivyo hii ni njia ya pili. Na wakati unapiga piga vile vidole huku unasoma kama ni sura yoyote ile katika Qur'ani utakuwa unasoma. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ni kumwekea Qur'anul Karim katika masikio yake. Kwa mfano kama hivi kuna earphone zile unamwekea, halafu unafungulia ile Qur'ani, aliyakuwa ile Qur'ani isome katika masikio yake. Hiyo pia ni njia ya pili, njia ya tatu. Lakini njia ya nne, kwa wale majini wakorofi kabisa ambao hawataki kutoka, basi baadhul jini yakhafu nara, baadhi ya majini wanakuwa wanaogopa sana moto, japokuwa wao wameumbwa kwa moto, lakini wanauogopa sana moto. Kwa hivyo utakachokifanya, utatafuta kitambaa, halafu kile kitambaa utakiwasha moto. Baada ya kukiwasha moto, basi unasogezeleshea ule moto karibu na uso wa yule aliyepandisha, ili ile watusaadu anhu dukhan, ili ule moshi we unapanda au anaunusa katika pua yake. Basi hii pia ni njia mujarrabu, na wakati unamfanyia hivi huku unasoma Qur'ani, basi wallahi hii ni njia mujarabu sana, ataondoka kwa haraka sana. Baadhi ya majini wengi wanakuwa wanauogopa sana moto. Kwa hivyo akisikia ile ule moshi ukawa unapita katika pua za yule Aliyepandisha, basi wallahi yule jini ataondoka kwa haraka sana. Lakini uwe na uangalifu usije ukamchoma, maana yake huo ni moto. Kwa hivyo utasogelezeshea tu ili ile athari ya ule moshi aweze kunusa yule aliyepandisha. Hiyo ni njia ya nne. Lakini njia ya tano, tashmim almusabu ba'd ar-rawaiha al-kariha, kuweza kumnusisha yule aliyepandisha baadhi ya harufu zilizokuwa zenye karaha. Mfano harufu ya haltiti. Haltiti inafahamika ndugu yangu katika iman, ni katika unga ambao unatumika kwa ajili ya kuwaondoa majini katika miili ya wanadamu. Hiyo unga wa haltiti unakuwa na rangi ya njano. Haltiti ni maarufu, inafahamika. Kwa hivyo ule unga unaochukua unamnusisha au unauweka katika zile tundu za pua za yule aliyepandisha, basi hiyo ni njia mujarabu sana. Ile harufu inawakera sana. Lakini au unaweza kutumia miski, ukatumia misku al-abyadu, miski nyeupe, ukamweka katika pua zake huku akawa ananusa ile harufu, basi yule jini anakuwa anachukia zaidi. Au harufu yoyote ile ambayo inaweza jini kuchukia ile harufu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kumkera na ili aweze kuondoka. Hiyo ni njia ya tano. Lakini njia ya sita ni kusoma njia ya sita ni tabkhirul makan, ni kuchoma katika sehemu ile ukaweka bukhuri, yani ukaandaa moto wako, alafu ukaandaa kitu kinachoitwa harmala, iwe unga wake, unga wa harmala. Harmala inafahamika ndugu yangu katika iman. Ile harmala ile unachanganya na ubani dhukur unachanganya na ubani dhukur, alafu unachoma ile harmala, unga wake wa harmala unachanganya na ubani dhukur, alafu unauchoma ule moto, basi ile harufu akisikia yule jini, wallahi hato dumu katika kiwiliwili, lazima atakimbia. Lakini njia nyingine ni kusoma Suratul Fatiha katika maji, Suratul Fatiha, lakini pia Al-Ikhlas, kul huwallahu mara tatu, lakini pia utasoma Ayatul Kursi mara tatu, lakini pia utasoma Mudhataini mara tatu, kisha idha zulzilatil ardu mara tatu, liilafi Quraish mara tatu, lakini pia utasoma qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu, kisha utampatia mgonjwa anywe. Lakini pia ukiongezea na ayatu ibtalu sihri sio mbaya, utampa yule mgonjwa anywe yale maji. Pia hiyo ni njia mujarrab ya kuweza kumuondoa yule jini, kwa sababu ataungua akiwa katika ule mwili wa yule mwanadamu. Lakini njia nyingine unaweza kutafuta ama kuandaa zaitu zaitun, mafuta ya zaituni au zaitu habat soda, au kapata mafuta ya habat soda, mafuta ya zaitun au mafuta ya habat soda, kisha unayasomea yale, kisha yale mafuta unayasomea, yaweza kuwa ukayachanganya yote kwa pamoja, mafuta ya zaitun na mafuta ya habat soda, kisha unayasomea. Unayasomea nini? Unayasomea zile sura ambazo majini hawazipendi. Mfano Suratu Radi unasomea Suratu Yasin katika yale mafuta, Suratu Yasin unasomea mle, Suratu Adhariyati unasomea mle katika yale mafuta, unapuliza katika yale mafuta. Unasoma Surati Dukhani unapuliza mle, unasoma Suratul Jinni unapuliza mle, unasoma Ayatul Kursi mara 7 unapuliza katika yale mafuta, Maudhataini mara tatu tatu unapuliza katika yale mafuta, kisha unampa yale mafuta yule aliyepandisha aweze kujipaka mwili wake mzima. Basi wallahi yule jini hatoweza kuvumilia. Ukifanya yote haya ndugu yangu katika iman, yule jini hatoweza kuvumilia kukaa katika kiwiliwili, hatima yake ataondoka na atauacha mwili biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kinyume na hapo ndugu yangu katika iman, unaweza ukasumbuka sana. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.